Ni mwonekano mpya wa soko kuu la Kariakoo ambalo kwa sasa limefanyiwa ukarabati, lakini pia kutengenezwa upya katika baadhi ya maeneo baada ya kutokea kwa ajali ya moto iliyosababisha soko hilo kuungua, ajali ambayo ilitokea Julai ya mwaka 2021. Kwa sasa wafanyabiashara ambao walikuwa wakifanya shughuli zao za kibiashara ndani ya soko hilo wanasubiri utaratibu maalum kwa ajili ya kuingia na kurejea tena kwenye shughuli zao.
Yaani namna ya kulitangaza na kupangilia zile bidhaa kwamba bidhaa fulani zipatikane ghorofa fulani. Kwa hiyo inaweza ikamlazimisha huyu kwenda hapo mahala ambako hiyo bidhaa inapatikana. Ila sasa kutakuwa na changamoto nyingine, kwa sababu kuna baadhi ya bidhaa, kwa mfano wafanyabiashara wa viungo vikavu, inaonekana kwamba watakuwa ghorofa ya tatu. Ni bidhaa ambazo huku nje zinapatikana kwenye majengo yale ya pembeni.
Hapa tumekuja ndani ya miaka 3 tumeshindwa kusimama vizuri kwa sababu tumekuja katika mazingira mapya. Kule Kariakoo tushazoeleka, lakini huku tulikokuja tulipambana sana mpaka sasa hivi bado hatujasimama. Sasa hata kule Kariakoo tunaenda kama wafanyabiashara wapya, kwa maana kwamba tunaenda kuanza moja. Kusema kweli, mkataba mwaka mmoja hatuwezi kusurvive.
Tumeathirika kwa sababu tunaenda kuchukua biashara mbali, kuna mashamba ya mbali, nauli imekuwa kubwa, hata ukileta hapa biashara yenyewe hauzi. Ingawa pale tulikuwa tunachukulia pale pale, unatoa shimoni, unaleta pale nje, ukipanga tu unauza, unapata hela kule.
Soko hilo linatarajia kuchukua zaidi ya wafanyabiashara 1800 wakiwemo waliokuwepo awali na wapya, ambapo serikali imewatoa hofu juu ya kufunguliwa kwake upya.
Kwanza soko la Kariakoo limekamilika kwa 100%. Sasa hivi tunasubiri itifaki ya ufunguzi tu, hicho ndio kilichobaki, na wakati wote tutawatangazia watu lini soko linafunguliwa. Tumeshafanya usajili, soko litakuwa na uwezo, lina vibanda 1907. Tumeshaanza kuwaonesha wafanyabiashara vibanda vyao kupitia kwenye mfumo. Sasa kila mmoja tayari anajua kibanda chake kiko sehemu gani na aanze kufanya kitu gani kwa ajili yake yeye mwenyewe. Kwa ujumla wafanyabiashara wote wanasubiri kile kipenga tu cha kwamba sasa anzeni, na jambo hili litakwenda sambamba na kuimarisha utekelezaji wa mkakati wetu wa kuhakikisha soko la Kariakoo linabeba sifa zote za kuwa soko la kimataifa.
Kuanza kutumika kwa soko kuu la Kariakoo kunatajwa kuwa kutaenda sambamba na kuanza kwa shughuli za kibiashara kwa saa 24 ndani ya eneo hilo muhimu kiuchumi nchini. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.